Mtazamaji wa Wispoti TV, leo bana tumepata fursa ya kumtembelea Dotto Magari, influencer. Kwa binafsi naweza nikawa ni miongoni mwa watu wachache kati ya wale wengi ambao wanakubali kazi zake anazozifanya, kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri. Amekuwa na sanaa ambayo haijahitaji yeye kwenda shule ili kupata ubunifu wa maneno ambayo yeye huyapangilia. Karibu leo tuna exclusive interview Wisport na Dotto Magari. Kaka, habari za asubuhi?
Salama ndugu zangu, mko poa?
Tuko fresh kabisa, nimefurahi kukuona kaka Doto.
Naona mmechangamka sana. Si unajua mama anavyoupiga mwingi Kizimkazi.
Mama Kizimkazi.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi. Habari ya mjini mama tu.
Hivi ile na hapa ipo, ile idea uliipataje? Hapa ipo.
Ipo si mama huyo ndio kila kitu.
Lazima hapa iwepo.
Lazima niwe nayo. Mama mwenyewe anayo.
Sababu unajua ile mpaka imeingia mpaka kwa viongozi wasikia mama Kizimkazi.
Hapa ipo.
Ile sio ile idea ilikuwa kali.
Si balaa kabisa, mimi sina contact kali kabisa duniani. Mimi si ndio bingwa.
Wewe ni mzuri wa kutengeneza maudhui ujue.
Oya, mimi sijui kuandika, sijui kusoma. International technician.
Intelligent.
International technician. Oh, intelligentsia.
Mambo hapo uko vizuri kaka. Kwenye hilo mimi nakupa pongezi.
Oya.
Ni miongoni mwa mashabiki zako.
Mungu alishaliandikaga ili, yani ili jambo Mungu alipangalo hamna anaweza kulipangua. Ndio maana ukaambiwa riziki mwanzo wa chuki. Sasa mimi ningesoma ingekuwaje nyie? Nyie watu wajinga kabisa nyinyi.
Wangeteseka ujue. Wangeteseka sana Doto.
Hivi mimi kweli ningekaa darasani ningepoteza muda tu ndani ya miaka miwili tu. Hivi ingekuwaje nyie watu wajinga kama nyie? Si hatari kabisa. Ulimwengu ungekuwa wangu. Hivi tu dunia inaniangalia. Sijui kusaini wala kutia zidi sigino yangu ya mama Kizimkazi tu ya wino T T.
Dole gumba.
Sijui unanielewa? Ndio tayari nimemaliza. Ndio mpaka nimefikia hapa. Dotto Magari Forensa.
Ungemaliza vyuo ingekuwaje?
Ni hatari kabisa.
Zile PhD zingetumika vizuri kaka Doto.
Oya, mimi nashangaa watu wana PhD lakini hawana maisha yote wala maendeleo yoyote.
Inakuwa ni kama haina umaana.
Walikuwa hawajafuata shule, walikuwa na vitu vingine. Mungu jua anaonaga mbali. Yaani wale wangewaongoza kwa PhD zao, tungepata shida, tusingeonekana kina Dotto Magari.
Mungu anakupa unachostahili sio unachokihitaji.
Oya, tusingeonekana my forensa.
Bana influencer.
Familia ya mama Kizimkazi, wenye mji wetu.
Bana influencer, umekuwa una kazi nzuri sana na mjini zinakubalika. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi kuna vijana wanaokutazama wanasema, kaka Doto anawezaje? Sisi tunawezaje? Unawaambia nini vijana ambao wanasema Doto ni moja kati ya watu ambao wanawakubali?
Vijana mpambane, sawa? Kila mtu ana kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu, sawa? Wewe siku tu utashangaa ghafla dunia inakuangalia, dunia inakuhitaji. Basi ndio kipaji chako.
Inatakiwa ukae kwenye njia yako.
Kaa tu kwenye njia yako hiyo unaenda nayo. Cheza na pati zako hizo hizo unacheza nazo kila siku ya mtu. Ukiamka asubuhi uko huko hivyo. Lakini ipo siku utapona dunia inakuangalia ujue ndio tayari siku yako isha.
Bana, ndugu yako Haji Sunday Manara ni miongoni mwa Mbona hata sijamaliza?
Oya, huyu bwana huyu, huyo mtu huyo ndo kila kitu ulimwenguni.
Mbona hata sijamaliza? Mbona hata sijamaliza swali kaka?
Kutoka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Kizimkazi au Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee.
Mama Kizimkazi.
Sawa? Na jeshi la polisi anafuata Haji Manara, msemaji mkuu wa nchi.
Sunday mwenyewe
Yaani kutoka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi, na hapa ipo linakuja jeshi la polisi, ndo anaingia Haji Manara, msemaji mkuu.
wa Tanzania ana nafasi yake.
Ndo basi tumemaliza ulimwengu.
Unajua nilitarajia kukuona kwenye ule usiku wa tuzo utaongozana naye, lakini sijui ni majukumu au ilikuwa vipi Doto?
Una akili sana, majukumu mimi yananibana sana. Unajua watu wengi sasa hivi kufunga mwaka na hizi sikukuu wananunua sana magari.
Ubize
Kwa hiyo niko busy. Kaka alinipigia kama mara mbili, hadi message zake naziona kwenye comment. Njoo mdogo wangu uchukue bahasha zako muda. Na siku ya kuchukua bahasha siendi hivi, lazima ijulikane dunia nzima nimechukua bahasha.
kwamba umeenda kuchukua bahasha kwa Haji Sunday Manara.
Sie bahasha tu ile, watu ulimwengu utambue.
Hivi unafahamu huu baada ya mwezi wa 12 kupita huwa kuna Januari. Januari unajua huwa ina mambo mengi, ada za shule, njaa kali na mambo mengi.
Vibaya mno.
Mwenzako ambaye ndo rafiki yako Haji Sunday Manara tarehe 18 ni siku yake ya kuzaliwa. Unalifahamu hilo Doto?
Nalijua sana hilo. Nitakuwa balaa. Dunia itasimama. Itafanyika birthday kubwa sana. Si unaona kama taarifa hadi kiongozi Msigwa, waziri wetu Nape, Na si ndo wazee wetu wa mjini, si nchi yetu hii, dunia yetu mama ikatuweka vizuri, tupendane.
Na mnatamba.
Pembeni na waziri Nape, pembeni na Msigwa mwenyewe mwenyekiti. Yaani mambo okay okay.
Mambo yanakuwa ni burudani.
Mambo ni moto. Sasa unampingaje mama? Hao watu wenyewe tu waliowekwa kwenye vitengo, waziri Msigwa, msemaji, mwenyekiti, mambo yeye. Yaani watu wanaotaka faraja, wanaotaka nchi changamke.
Mambo fresh.
Kila mtu ajidai.
Sasa Haji bana ameandika kwenye kurasa yake ya Instagram, na kikubwa alichokizungumzia ni kwamba nchi itasimama na twiga wake wa taifa atakuwepo. Hatujui jambo hilo linakwenda kuwa jambo gani. Wewe ni
Oya, nikwambie kitu. Mimi unajua sipendagi sana kusema vitu vya blaza. Sawa? Yaani siku hiyo nchi itasimama na twiga taifa atatokea. Ndo tunaoa. Mimi si waambie waandishi wa habari, ngoja nikwambieni.
Wewe
Wewe umechanganyikiwa ni tunaoa si bwana wewe, unajua tutagombana. Huyu mtu muhimu watu wanamsikia, huyu ndio kila kitu, huyu ndio anaichangamsha nchi kutoka mama rais yetu Samia Suluhu Hassan.
kwa hiyo ndoa itakuwa tarehe 18.
Oh. Wewe dunia kweli sasa unafikiri kama yani kamaanisha dunia itasimama.
Bana wewe. Jambo linakwenda hilo.
Oya, hiyo ndo niko mbele Dotto Magari mshenga. Mshenga bwana.
Ah, kumbe wewe mwenyewe ndo mshenga.
Ah, wewe unaongea vitu gani wewe?
Ah, Doto.
Nye vipi?
Hizo mbona unatupa za ndani Doto?
Blaza apendagi mimi niongee, mimi naongea tu ili nchi izidi kuchangamka, nchi iwe moto.
Kwenye nafasi ya ushenga Dotto Magari influencer, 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 influencer.
Nipo hapa. Ifolesa. Dotto Magari.
Eh bana wewe.
Oya, nchi itasimama.
Wanajua Doto umechukua nafasi za watu wengi
Mama mwenyewe oya. Mama tutamuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba kaka Haji ana shughuli.
wa Tanzania.
Mama tusamee, tupe ruksa, tupe uhuru wetu, tufurahi kidogo. Sawa bwana.
Hiyo siku ya tarehe 18.
Bendera ishuke nusu mlingoti.
Nusu mlingoti.
Au mama tupe tu zawadi yoyote, watu wasende makazini siku hiyo. Tuangalie shughuli ya Haji Manara. Ndio maana akasema nchi itazizima, nchi itasimama. Tutamuomba tayari tushamwambia mama, tutaomba tu siku hiyo watu wasiende makazini.
Watulie nyumbani.
Bendera iende kama kawaida. Basi bendera ndo nchi. Watu tu wapumzike siku hiyo. Yaani nchi nzima kwa sababu ya Haji Manara mtaombwa.
Hiyo ni holiday ya Manara.
Kwa hiyo rais tutamuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama wasitopisha kidogo wananchi wako, siku ya leo tufanye iwe Haji Manara. Basi.
Ukipata nafasi ya kumshauri Haji kuhusiana na hili swala la ndoa baina yake yeye na Zailisa, kuhusiana na swala la ukumbi, wewe utachagua ukumbi gani? Kwa sababu hiyo taisha ushatangaza ni holiday.
Oya, nikwambie kitu.
Holiday.
Vitu vyote havitakiwi kusema kwa siku moja. Acha haraka wewe. Ukumbi itakuwa Ikulu, tutapewa na mama.
Ah.
Haya, waambia kazi mnayo. Ikumbi itakuwa huko kwa mama Kizimkazi Ikulu, mama anatupa uwanja ule.
Wa Ikulu.
Ikulu, haya kazi mnayo nyinyi.
Shughuli ifanyikie pale Ugoni.
Shughuli ifanyike hapa Haji Manara. Kazi mnayo, unaingiaje pale? Tutaingia sisi tu watoto wa mama Kizimkazi na waheshimiwa.
Sasa hiyo mtakuwa mmewatenga wengi.
Hatujawatenga wengi, wengine mtatuona kwenye TV, kwenye simu zenu muambea. Tuangalieni kwenye simu zenu, mkae na mabando yenu.
Shughuli itakuwepo pale.
Shughuli itakuwepo. Haji Manara ni nani?
Eh bana, influencer una shughuli nzito.
Oya, na kazi kubwa
Sio kidogo.
ya kumchomea ubani kaka mpaka siku ifike haraka. Mambo yetu yaende. Kila siku mimi nikiamka namchomea ubani kaka Haji Manara.
Chomea ubani. Dua nzuri dhidi yake.
Oya, kila siku ya Mungu nikiamka tu naanza na blaza. Acha bwana. Hii ndio dunia inamwangalia. Watu mitandaoni hawaishi kwa raha bila kuona Haji kafanya nini.
Haji